Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu bwana wetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ni furaha tena na tena kuja kukutana katika sehemu nzuri kama hizi, katika mahala bora kama hapa, katika sehemu ambazo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuwazipenda na apenda kumuona mja katika sehemu kama hizi. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipoulizwa kuhusu makawanda ambayo kwamba ni bora, ni yapi makawanda ambayo kwamba ni bora au viwanja ambavyo kwamba ni bora na ni vipi viwanja ambavyo kwamba ni bashari? Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, khairul buqa'i almasajid wa sharrul buqa'i alaswaq. Ubora wa viwanja, ubora wa maeneo mtu ambapo kwamba atakikana aweko ni katika misikiti, na viwanja ambavyo kwamba ni vibaya zaidi ni masokoni. Tofauti yake ni kwamba wanazuoni wakatutafsiria kwa haraka haraka wakasema, watu wanapokuwa misikitini hawazungumzi isipokuwa ya kheri. Watu wanapokuja msikitini hawakuja isipokuwa kwa ajili ya kufanya ya kheri, kusoma Qur'ani, kuswali, kuleta tasbihi, kufanya itikafu, kushauriana katika mambo ya kheri, kuelekezana katika mambo ya kheri, kufundishana katika mambo ya kheri na kadhalika, kufundishana dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kufundishana yani katika mambo ya kheri yote yanapatikana katika misikiti na aswaq. Aswaq itoshe masokoni kwamba jambo kubwa ambalo kwamba linafanya kuwa masoko kuwa ni shari ni watu wanafanyiana khiana. Khiana kubwa ilionea iko katika masokoni. Utakwenda utasema nataka kitu fulani, mtu atakwambia hichi kitu mimi nimenunua kwa bei fulani, sasa na wewe nataka nikuuzie kwa bei fulani, ila hali anakufanyia khiana. Au akwambia hichi kitu kimetoka sehemu fulani, hichi kitu ni original, akupatie kumbe ni feki. Ndio ile ikaitwa nini? Sharul buqari. Kwa hivyo ni ubora kuja kukutana katika maeneo mazuri. Tukiingia moja kwa moja, tuishi na aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipotuambia wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia kwamba tushikane na kamba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sote kwa pamoja, sote tuwe wamoja, wala tafarraqu, wala musifarikiane. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaendelea kutueleza akituambia, wadhkuru ni'matallahi alaykum idh kuntum a'da'an fa'alafa baina qulubikum. Kumbukeni neema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala iliyokuja juu yenu pale mlipokuwa ni maadui, pale mlipokuwa mafanyiana uadui, pale mlipokuwa mafanyiana utesi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala fa'alafa baina qulubikum, akaziunganisha nyoyo zenu, fa asbahtum bi ni'matihi ikhwana, mukapambaukiwa na neema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ila hali nyinyi ni mandugu, mpaka ila akhiri ayat. Tukianza tena mwanzo, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia wa'tasimu bihablillahi jami'an, tushikamaneni kwa kamba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa sote. Ikhwatal kiram, tunaishi katika zama ambazo kwamba lau Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akadhihiri, hatoridhika na hii hali yetu ambayo kwamba tunaoishi sisi kwa sisi Waislamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam tarakana fi mahajjati albayda lailuha kanahariha la yazighu anha illa halik. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuata katika mwangaza uliokuwa mswafi zaidi, alituata katika mataa, alituata katika nuru. Lailuha kanahariha, usiku wake ni kama mfano wa mchana.
Haje mchana utakuwa namna gani? Kwa namna ya watu walivyokuwa waking'ara, kwa namna ya nuru ambayo kwamba ametuatia nayo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Miongoni mwa nuru ambayo kwamba aliyotuatia Mtume sallallahu alaihi wasallama ni jamaa, ni kutuunganisha, ni kutuweka pamoja. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipofanya hijra kutoka Makka kuelekea Madina, kwa sababu Makka Uislamu ulikuwa ndo unaanza kuungana, lakini ulikuwa bado haujapata nguvu. Waislamu walikuwa wakiteswa wazi wazi, mchana kweupe. Ukisoma viswa vakina Khabbab ibn al-Arati, vakina Bilal bin Yasir, vakina Bilal bin Rabah, kina Ammar bin Yasir, Alu Yasir mwenyewe Yasir, Ammar mtoto wake, Sumaiya mke wake, utaona namna gani ya Uislamu ulivyokuwa ulivyo na namna gani Waislamu walivyokuwa katika hali gani. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya hijra, angalia, alifanya vitu vitatu kwa haraka, Uislamu ukanyanyuka na ukapata nguvu. Jambo la kwanza, akha baina almuhajirina wal answari, alifanya undugu baina ya muhajirina na answari. Jambo la kwanza, kwa nini afanye undugu baina ya muhajirina wal answari? Kwa sababu watakapokuwa pamoja, watakapoungana, ndipo watapata nguvu. Kinyume chake sasa, lau watafarikiana, lau kila mtu atakuwa yuko kwake kwake, watakuwa hali itakuwa kama namna ilivyokuwa katika mji wa Maka au na zaidi, kwa sababu sasa hiyo katika mji wa watu. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam ndo akafanya kwa hikma hii ya kuwaunganisha baina ya muhajirina na answari, akichukua muhajirina mmoja akimuunganisha na nani? Akimuunganisha na answari, na akimwambia huyu ni ndugu yako, shikana naye. Basi namna walivyoshikana mpaka wale Mayahudi wa Maka wakawa wakisema kada al-answari an yurathu bil muhajirina, wamekuwa answari, wamekurubia wale maanswari kurithiwa na muhajirina. Kwa nini? Kwa sababu yule alimchukulia kama ndugu yake. Ndio pale alipokuwa na mashamba mawili akawa akimpatia shamba moja, alipokuwa na nyumba mbili akawa akimpatia nyumba moja, alipokuwa na wake wawili akawa akimuota yule mmoja akimuozesha, bana, huyu nakupa ninakuozesha. Angalia ile namna ya undugu daraja ulivyofikia. Kisha baada yake ndipo sasa Mtume sallallahu alaihi wasallama akajenga msikiti, kisha ndio akajenga soko kuwajenga kiuchumi na akawajenga kidini. Lakini baada ya nini? Baada ya jamaatan, baada ya kuwaunganisha, baada ya kuwaleta pamoja. Sasa huku kuwaleta pamoja ndipo kukasaidia kule sokoni kuinuana katika kiuchumi. Huku kuwaleta pamoja ndipo kukasaidiana katika kuinuana katika kidini. Ndipo sasa huyo akimwona mwenzake yuwapata tabu, yuko tayari kumsaidia kwa sababu nani? Ndugu yake. Anapomwona msikitini leo hakuja, anaenda kumfuatilia kwa sababu yule nani? Ni ndugu yake. Kwa hivyo hii ni jamaatan, ndio sasa ikajenga ikawa nini? Ndio ikawainua Waislamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwalelea maswahaba wote kwa undugu na wakashikana. Angalia namna ya undugu wao sasa ulipofikia. Katika ghazwatu Yarmouk, vita vya Yarmouk, kuna swahaba alikuwa ameshikwa na kiu akiitwa Harith ibn Hisham. Harith ibn Hisham alikuwa ni katika sahaba ambao kwamba kidogo wanajiweza. Sasa alikuwa ana mfanyikazi wake ambao kwamba alikimwandama kila mahali akienda, huku na maji. Yaani anapokuwa akishikwa na kiu basi maji yako karibu. Bahati mbaya akajeruhiwa katika vita. Bahati nzuri au mbaya akajeruhiwa katika vita. Alipokuwa anajeruhiwa akamwambia mfanyikazi wake, niletee mimi maji.
Mfanyikazi wake akamletea, akimletea asikia kwa mbali Ikrima ibn Abi Jahl, mtoto wa ule Abi Jahl alislimu, Ikrima ibn Abi Jahl, naye huku yapiga vitunu akisema alma alma, ma ma, yani maji maji. Ikrima yuko katika hali ambayo kwamba naye pia ni mbaya, ameshajeruhiwa, lakini huku Harith naye yuko katika hali mbaya, naye pia ashajeruhiwa, ambayo kwamba yale maji ni yake, lakini akakuwa yuko tayari kumpelekea mwenzake maji hata kama yeye amejeruhiwa, hata kama yuko katika sakaratul mauti, lakini yule ndugu yake apate maji. Yani akamjali yule ndugu yake kushinda kujijali nani? Kushinda kujijali yeye. Akapelekewa Ikrima. Maji yakifika kwa Ikrima, Ikrima kabla ya kupewa asikika Ayash ibn Abi Rabia naye pia akilia ma ma maji maji. Ikrima asema la, mpelekeni Ayash, pengine yeye ana kiu zaidi kunishinda nani? Kunishinda mimi. Apelekewa Ayash. Maji yakifika kwa Ayash, Harith ibn Hisham huku yarejelea tena naye ma ma. Yakifika sasa kwa Ayash, Ayash akawa ashaaga dunia. Huku Ikrima na Harith nao pia walilia maji. Akifika kwa Ayash, Ayash ashaaga dunia. Maji yakarejeshwa kwa nani? Yakarejeshwa kwa Ikrima. Ikrima ashaaga dunia. Yaliporejeshwa kwa nani? Kwa Harith. Harith naye pia ashaaga dunia. Wayuthiruna ala anfusihim walau kana bihim khaswaswa, na wakawa wanatoa, wanafanya ithar, yani kusacrifice maisha yao kwa ajili ya wenzao, hata kama hali yao ama hata kama nafsi zao zinatamani. Na hili ndilo katika imani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akituambia, lan tanalu birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun, hamtapata mema mpaka muvitoe vile ambavyo kwamba mwavipenda. Hata kama wakipenda, lakini kitoe kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Hata kama una haja nacho, hata kama unakihitajia, wewe mpatie. Kuna ubora zaidi wewe ya kumpatia Mungu. Yule mtu akupatiwa, kuna zaidi ambayo kwamba wakupatiwa zaidi ya Mwenyezi Mungu? Hakuna, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ukimpatia atakulipa badali, lakini wanadamu ukiwapatia mwisho wake pengine waweza mkakosana mkaja mkatoleana nini aibu. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatukumbusha neema kama hii, wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu, na mshikamane kwa kamba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala nyote, wala musifarikiane. Hapa kuna kitu kinaitwa ikhtilafu, watu kukhtalifiana. Ikhtilafu ni mlango mrefu na ni mlango mpana. Insha Allah tutapanga khutba yake tuje kueleza zaidi maana ya ikhtilafu na undani wa ikhtilafu, lakini tukipita kwa juu juu tu, wanadamu kwa namna tulivyoumbwa, tumeumbwa kukhtalifiana, hatuwezi kuwa sawa katika maumbile yetu mpaka na vinginevyo. Leo hii unaweza kumkuta yule ni mrefu, huyu ni mfupi, yule ni mwembamba, huyu ni mnene. Hiyo ni ikhtilafu tayari. Kwa hivyo ikhtilafu ziko kila mahala. Tukija katika masala ya ikhtilafu ya dini sasa, maswahaba walielewa vizuri ile ikhtilafu ya dini, kukhtalifiana katika dini, na wao pia wakakhtalifiana, na watu wamekhtalifiana katika aina mbalimbali kama nilivyosema, tutakuja kueleza zaidi, lakini tushuke hapa katika ikhtilafu ya maswahaba. Maswahaba walikhtalifiana wakati wa Mtume yuko hai, lakini nini kilipatikana katika baada ya kukhtalifiana? Kulipatikana kitu kinachoitwa adabul ikhtilaf, adabu ya kukhtalifiana. Hiyo ndiyo ilifanyaje? Ilipatikana. Walikhtalifiana katika kisa kirefu almaruf, alhasil kwamba walikhtalifiana, lakini baada ya kukhtalifiana, kwa ufupi, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa amewaamrisha watoke waende katika vita, Akawaambia mwenye kumwamini Mwenyezi Mungu na mtume wake na asiswali swala ya alasiri isipokuwa aswali katika uwanda fulani, akautaja uwanda wa vita. Sasa maswahaba wakatoka, wengine walipofika njiani wakaona jua la zama, na jua likizama alasiri ishafanyaje? Ishakwisha. Wakasema, mwingine akasema la, tuswali maana alasiri jamaa yatoka hili. Mwingine akasema la, mtume ametuambia tusiswali isipokuwa tuswali katika uwanja. Wakakhtalifiana, wengine wakaswali pale, wengine hawakuswali mpaka wakaswali nini? Wakaswali katika kile kiwanja. Lakini tuangalie hapa, hao wengine walipokuwa waswali, ambao kwamba ni amri ya nani hiyo? Ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tukumbuke hapo ni amri ya nani? Ya Mtume. Na huku Mwenyezi Mungu atuambia hafidhu ala salawati wassalati alwusta. Mufassiruna wanasema as-salatu alwusta ni swala ya alasiri. Hii ndio salati wusta, na imeambiwa watu waihifadhi hii swala kwa sababu watu wanaghafilika nayo sana. Na ndio ukija katika misikiti mingi swala ya alasiri utakuta watu wapungufu, manake wameghafilika nayo. Sasa huku Mwenyezi Mungu awaamrisha kwamba waihifadhi swala ya alasiri, huku Mtume awaambia kwamba msiswali swala ya alasiri isipokuwa mahala fulani, na huku wakati umeisha. Hao walioswali wakaswali, wale ambao kwamba hawakuswali hawakuwatolea maneno hawa, wala hawakuwakejeli, wala hawakuwaambia maneno mabaya kwamba nyinyi mmehalifu amri ya Mtume, kwamba nyinyi ni makafiri, kwamba nyinyi ni kama namna tunavyoambiana leo. Tumekhtalifiana katika dini, ikhtilafu ikatupelekea mpaka tukaingia katika nini? Katika atafarruq. Ikhtilafu iko, lakini atafarruq ndiyo ambayo kwamba haifai. Kwa hivyo hawakufarikiana. Kubwa zaidi lilifikishwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume akasema walioswali kule wako sawa na walioswali hapa wote wako sawa. Wale wameswali kule kwa ajili ya kutekeleza amri ya Mwenyezi Mungu, na hawa wameswali huko kwa ajili ya kutekeleza nani? Amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo nyote nyinyi mko sawa. Hawakutukanana wala hawakukejeliana. Kwa hivyo nikimalizia khutba yangu, Mwenyezi Mungu atuambia wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu. Tunapoikhtalifiana katika dini tusiwe na mgawanyiko. Mgawanyiko ukatupelekea mpaka tukawa ni wenye kukufurishana. Ukamwambia mwenzako wewe ni kafir nini? Pengine ameleta dua tu, yeye ni kafir. Nini? Kwa sababu kuna kitu fulani tu amekifanya, na lau ukiangalia kile kitu fulani ni kitu ambacho kwamba yani kinafaa ama ni kitu ambacho kwamba kiko katika dini. Kwa hivyo kusifikie katika atafaruq, kuwe pale pale katika ikhtilafu kwamba wewe umefahamu hivi na mimi nimefahamu hivi, wewe ukiwa utafanya kwa hivyo na mimi nitafanya kwa hivyo, sote tutatumia ile njia kufikisha kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sote twafanya kwa ajili ya kumridhisha Mungu. Yule amefanya kwa njia ile kumridhisha Mwenyezi Mungu, na wewe fanya kwa njia yako umridhishe nani? Umridhishe Mwenyezi Mungu. Na ndio maana umewekwa wazi mlango wa amali. Mtu anaweza akafanya lolote anavyotaka. Wewe chukua mswahafu usome juzu 5, mwenye kuweza juzu 10, mwenye kuweza juzu 20, mwenye kuweza juzu 30, mwenye kuweza aya 5, mwenye kuweza aya 1. Umekuwa wazi huo mlango. Nini? Kwa sababu yote ni tafarruq, ikhtilafu hiyo. Mimi natumia njia hii na yule atatumia njia ile, yote katika nini? Kutaka kumridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo ikhtilafu zisitupelekee sisi tukawa ni tafarruq, mpaka tukagawanyika, mpaka zikaingia chuki katika nyoyo zetu, tukawa twachukiana. Nini? Sababu yule yasoma maulidi. Nini? Kwa sababu huyo hasomi maulidi. Nini? Kwa sababu yule yaleta bismillah. Nini? Kwa sababu huyo haleti bismillah. La, hizi vitu visitufikishe huko mpaka wallahi shai kusikia tikisa na shakiona bana, tumekwenda mahala fulani kwenda kupokea vitu, tukifika yule mgawa vitu tukamwambia bwana, kuna na mtu fulani tulikuwa tumemwambia naye iwaja, akasema la, huyo simpati. Tukamuuliza kwa nini? Kwa sababu yeye hayuko katika manhaji yetu. Kwa hivyo kama hayuko katika manhaji yetu na vitu vyetu navyo pia hapati, na hayuko katika Uislamu. Subhanallah, kwa ajili ya ikhtilafu peke yake ndio umtenge mpaka katika ni, alafu ufikie daraja mpaka ya kumtoa katika Uislamu. Hivyo haifai. Unapomtoa mwenzako katika Uislamu, Mtume sallallahu alaihi wasallam Asema idha kafara ahadukum akhahu faqad baa biha ahaduhuma, ukimkafirisha ndugu yako, ukimtia ndugu yako katika ukafiri, basi ujue ya kwamba mmoja wenu atakuwa ni kafiri. Na kumwambia mwenzako wewe ni kafiri, basi chunga sana, kwa sababu mmoja hapo ni lazima awe atakuwa ni kafiri. Yule uliyomwambia kwamba wewe ni kafiri, ikiwa hana mambo ambayo kwamba ni ya kumkufurisha, basi ujue ukafiri utakuwa umekurejezea nani? Umekurejeshea wewe mwenyewe. Sharti mpaka awe na ukafiri kweli ndio umwambie kwamba wewe ni nani? Ni kafiri. Ameritadi katika dini, hapo unaweza kumwambia kwamba ni kafiri kwa sababu asharitadi katika dini. Ni mushiriki pengine, mtu mwenye kufanya ushirikina, hapo waweza ukafanya, lakini ukamwambia kwamba wewe ni kafiri na ile hali ya kwamba yeye si kafiri, basi ujue ya kwamba ule ukafiri utakurejelea wewe mwenyewe, na mbaya zaidi ni kwamba Mwenyezi Mungu ndio atakuita wewe kwamba ni kafiri, kwa sababu umemwita mmoja katika waja wake kwamba ni kafiri. Sasa ikiwa wewe umemwita yule, basi jua na wewe utaitwa na nani? Utaitwa na Mwenyezi Mungu kwamba ni kafiri. Sasa yupi hapa atakuwa amepata hasara zaidi? Ni wewe ambaye kwamba umemwambia mwenzako, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akafanyaje? Akakurejeshea. Wala wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu wala tanaza'u. Katika aya nyingine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia wala tanaza'u fatafshalu wa tadhhaba rihukum, wala msibishane wala msigombane wala msivutane. Kunapokuwa na ikhtilaf, fabaathu hakaman min ahli, yani kunapokuwa na ikhtilaf tuitane. Bwana wewe wafanya hili kivipi? Yule atakuelezea mimi nafanya hili kwa dalili kadhaa wa kadhaa wa kadhaa. Basi sawa, mimi napinga hilo kwa dalili kadhaa wa kadhaa wa kadhaa. Hiyo ni ikhtilafu zetu. Kwa hivyo ikiwa utafanya hivyo kupitia kwa dalili zako, basi na mimi nitafanya hivi kupitia kwa dalili zangu. Aimatul arba, aimatul madhahib, wote wamekhtalifiana na wote ni maimamu na wote walikuwa wana kauli wakisema idha sahha alhadithu fahuwa madhhabi, hadithi ikiswihi basi hiyo ndiyo madhhabi yangu. Wote walikuwa kauli mbiu yao ilikuwa ni hiyo, idha sahha alhadithu fahuwa madhhabi. Lakini cha ajabu ni kwamba wote wamekhtalifiana kivipi? Kwa sababu huyu alikuwa ana ufahamu wake na huyu alikuwa ana ufahamu wake, lakini hadithi ile ile imepokelewa ikija kwa huyu bana, kwangu mimi hili kidogo ina mushkil, kwangu mimi huyu hili haina mushkil. Lakini baada ya kukhtalifiana kwao kote walikuwa ni wamoja, na wala hujamsikia Imamu Shafi'i akimtukana Imamu Abu Hanifa katika kitabu chake, bali Imamu Ahmad bin Hanbal ambaye kwamba ni mwanafunzi amesomeshwa na Imamu Shafi'i, alipofika katika msikiti wake, kwa kuwa Imamu Shafi'i yaleta kunuti, yeye haleti kunuti katika msikiti wake, akawa mwenye kufanyaje? Mwenye kuleta kunuti, kwa sababu huno ni msikiti wa yule bwana, yeye ndio mwenye ndio kiongozi hapa, na yeye ame upande wake imeswihi kunuti, basi watanilete kwa kumtunga yule bwana na wala sio kutukana. Na wote hao maimamu wanne hakuna hata mmoja aliyemkejeli imamu katika kitabu chake akamwandikia kwamba imamu fulani huyu hafai, imamu fulani yeye ni kafiri, imamu fulani yeye hakusoma, imamu fulani la. Walikuwa na hishma, walikuwa na adabu ikhtilaf, na jamaa ilikuwa iko hapo hapo. Bali utakuta katika misikiti watu walikiswali katika misikiti, wengine wamefunga mikono, wengine wameatilia mikono. Kwa Imamu Abu Hanifa wanaweza kuatilia mikono, na wote bado wako katika nini? Wako katika swafu moja. Maana yake wote wako katika nini? Katika jamaa. Wala tanazau, Mwenyezi Mungu atuambia wala msigombane. Tukagombana tukafikia daraja mpaka ya kutukanana na kutoana katika Uislamu. Mwisho wa siku tutakapogombana, Mwenyezi Mungu akatuambia fatafshalu, mtafeli, watadhhaba rihukum, na umoja wenu utafanyaje? Utasambaa. Ikhwatal kiram, ndio katika ulimwengu sasa sisi twaishi, tumekhtalifiana na ikhtilafu zimetupelekea mpaka tumeingia katika atafarruq.
Yaani tumewekana mbali, tumegawanyana mpaka tumekuwa hatusaidiani, ndipo sasa tukampatia ndia ya yule adui akawa anatufanyia uadui sisi Waislamu. Lakini lau tutakapoungana bila ya kujali madhhab, lau tutakapoungana kwa kuwa yeye, wewe ungana na yeye kwa sababu yeye yasema la ilaha illa Allah, na wewe naye wasema nini? La ilaha illa Allah. Kalima yenu ni hini moja, kitabu chenu ni hichi kimoja, Mungu wenu ni huyu mmoja, na mtume wenu ni huyu mmoja peke yake. Ungana na yeye yule kwa sababu ya hicho kimoja kimoja. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tujalie min alladhina yastami'una alqawla fattabi'una ahsana. Allahu wa rasuluhu a'lam.